Ya basi hatimaye tena kama kawaida katika sehemu ya pili ndani ya picha safi ambayo anaita The Eagle. Sambamba kabisa na mzamini ambaye anamuita Pizzo Money Studio. Huyu anapatikana pande zile za Moshi Majengo sokoni opposite kabisa na ofisi ya mtendaji. Nafika pale basi unapata movie mpya ambazo zimetafsiriwa na wale madj wote kutoka A Round City kupitia Pizzo Money Studio ndani ya Moshi Majengo sokoni opposite kabisa na ofisi ya mtendaji. Ikiwa ni zile season kali pamoja na zile single movies za maana 216, bila kusoma memory card flash disk pia unapata pale kupitia Pizzo Money Studio. Lakini pia bila kusahau huduma M-Pesa pia unajipatia pale kupitia Pizzo Money Studio. Bila kumsahau mkali mwingine ambao anamuita Pingwi Studio kutoka pande zile za Iringa mashine tatu. Lakini pia bila kumsahau mkali ambaye anamuita Yusufu Machips, Yusufu Idrisa, sambamba kabisa na mkali mmoja ambaye anamuita GBR Studio, bila kumsahau Zombie Studio chini ya reli na wakala wengine kibao sana, sambamba kabisa na Star Boy Studio ndani ya kijenge ya juu pale mkabala kabisa na CCM, unakutana basi na Bata Boy aka DJP mausingizi kama kawaida pamoja sana, au sio bwana? Kumbuka hapa ni kutoka zile zile pande za Dar es Salaam hapa Kariakoo, mtaa wa Likoma karibu kabisa na kanisa la KKT, ndani ya Nasra Video Supplier moja kwa moja unapata movie mpya kila Jumatatu pamoja na Jumanne. Napiga tu namba za simu 0657056353 au 0658 33 99 34. Ni wewe tu. Hii ni habari ya mjini, habari ya kijijini, wanaita The Eagle. Ikiwa basi ni episode ya pili sambamba kabisa na DJ Skills. Namba zangu za simu ni 0746575579. Unapiga tu hizo namba alafu mwenyewe unafurahi pata movie mpya, aidha kuweza kutangaza biashara yako, ni wewe tu kuweza kunitafuta. Hii ni habari ya mjini, Mchuga moja. Leo niko ndani ya Dar es Salaam sambamba kabisa na watoto wa chini ya reli, DJ Six Fingers, Msati mwana wa Singida, sambamba kabisa na Alkan DJ. Moja kwa moja tunasababisha haya. Basi episode ya pili ni hapa, picha safi wanaita The Eagles. Kama kawaida, Nasra Video Suppliers ndo habari ya mjini, habari ya kijijini. Hey, sio mchezo mambo hayo. Ya basi hatimaye tena katika sehemu ya pili ndani ya picha safi ambayo wanaita The Eagle. Sasa basi ilikuwa hivi, huwezi kuamini, Wajapani walifanikiwa kabisa kuweza kukiona kile kikosi cha Kichina. Sasa binti alifanikiwa kuweza kuwaona Wajapani. Sasa upande wa pili safari inaendelea. Sasa mzee wa hasara amechoka bala blue. Anasema subirini basi kwanza.
别死笨参谋了，给。
Jikazi bana mtu wangu. Sasa Wajapani hawapa, lakini binti ambaye anamuita Shenglang alishawaona Wajapani.
明显要想进城，必须要想出个办法来。
Sasa bibi anasema kwamba inabidi kwanza tuweze kuvuteni pumzi.
哎，
Sasa mzee wa hasara kuna plani moja ambayo alikuwa anataka uweze kuitoa, yuko na mwenzake.
做进城探亲的老爷，探亲的老爷，
Sasa mzee wa hasara anasema sikilizeni niwaambieni, inabidi tuwezeni kuwekeni mipango namna ya kufanya ili tukavamie kule.
老爷呢？就
Sasa anasema itabidi tujibadilishe tuwe kama watu wakubwa ili tupate nafasi ya kuingia kule kwenye ile ngome ya Wajapani.
一个管家，不是这个人
Tujifanye Wajapani. Hiyo ndio njia pekee kabisa. Alafu we Shangfia utakuwa kama mke wangu.
还得有配几个。
Sasa hiyo ni plani ya mzee wa Zara. Akamwambia mjinga, plani zako za ghafla pale pale mtu kala chuma. E bwana, Wajapanizi wamefika, huwezi amini. Mambo yaliharibika ghafla benivu. Ase ni chuma. Ololo, watu wanakula ni chuma tu chuma. Lakini kumbuka yule binti ambaye anamuita Shenglang alikuwa njiani, alikuwa anakuja. Wajapani ni shida, wana silaha ambazo ni hatari kweli kweli. Hapa kama usipoweza kutizama unapigwa risasi na unapoteza maisha. Jamani, hakuna kuacha mtu, ni kuua wote. Ghafla watu wakaanza kudokolewa namna hiyo. Shangfia alishangaa, huwezi kuamini Shenglang kafika. Bibi ambaye anamuita Shenglang anawapa tu Mwanangu, niso. Shambulia. Binti anagusa tu. Ngoma imeisha. Akaeka pembeni hiyo. Sasa cheki mambo yake. Huyo hapo. Ana maveni namna hiyo. Ololo, risasi zinakuja hapo nyuma namna hiyo. Huyo. Akazikwepa namna hiyo. Ni kuwapa tu. Yes sir. Huyo hapo kafika. Uti kudadeki. Ya. Hapo sawa. E bwana, sio mchezo. Mzee wa Zara patuana naangalia.
你没
Hasi mtu wangu vipi? Huyu ni mwanamke au ni mwanaume? Binti ameweza kutenda msaada. E basi asante sana. Binti hakuzungumza. E basi alikota kitu fulani.
组长跟你说话呢，
Huyu ni bubu au?
人家的不稀罕他。
Nyamaza bana. Akamfuata. Hoya vipi? Aliguswa. Pigwa buti ambavu changa. Che. Babako alikaa, alisikilizia. Mwanangu, vipi?
妈呀！
Huyu ni wa kiume au ni wa kike? Kwa bwana mzee wa Zara alipigwa buti, akatamani afe.
没事。
Alisema vipi mtu wangu, kwa salama? Alisema ndio niko sawa. Pigwa buti moja safi. Binti hataki mambo mengi tena, ana hasira kweli kweli.
那别扶我。
Subiri nikuonyeshe. Huyu binti anijui.
我说，
Nataka nimfanye kitu mbaya. Eti mzee wa Zara amekasirika. Hajiwezi. Kapigwa mzee ile buti imemlewesha. Binti akaamua sepe zake. Hakuongea chochote. Walimshangaa sana. Lakini huyu hapa ni mtoto wa General, mtoto mlezi. E basi walimwacha kwa sababu binti kitu ambacho alikuwa ameweza kukifanya pale kila mtu aliweza kuogopa sana. Sasa basi waliweza kufanikiwa kuweza kutoka pale.
海棠
Sasa mzee wa Sara kama jinsi alivyoweza kutoa plani yake kwamba inabidi
树也不像是新，
wajifanye wa Japani, wavae mavazi ya Kijapani, kisha waende kwenye hizo ngome za Kijapani. Hiyo ndio njia rahisi ya kuvamia pale, lakini wakienda hivi hivi itakuwa imekula kwao.
这姑娘啊，不像国军的，有可能是
E basi binti alikubali, alisema sawa.
你也看上他了吧？
Akamwambia sasa tutafanya nini? Inabidi kwanza tuweze kutafuta sehemu pa kufikia ili tupange plani vizuri kabisa.
必须有你，打仗才有劲儿啊！
Hicho ni kitu ambacho kimebakia.
挺单纯呀。
不是挺单纯，是
E basi binti aliweza kusema hiyo haina shida, sehemu ya kufikia ipo.
在战场上，人心里可纯净了。
Sasa mzee wa Sara anasema ni wapi? Binti kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anamtegemea au aliamini kwamba huyo mtu ataweza kumsaidia. Sasa binti ameweza kurudi. Baba,
四明山游击队担架队队长也
nishakwambia kwamba inabidi uweze kuniacha usinifuatilie. Mzee aliweza kumuita binti yake. Sasa mzee amekasirika.
日本罐头。
E basi mimi nataka niweze kuondoka.
以为你拿瓶罐头就想堵住我的嘴？
Mzee anasema nimeweza kupata taarifa kwamba kule kwenye vita uliweza kufanya mambo ya kishenzi.
在战场上丢下伤
Nimesikia kwamba ilibaki kidogo ufe. Kwa nini?
的职责，
Nishakukataza na nilikwambia mambo ya vita hayakufai.
队长怎么干的？
Ni heri tu ukae nyumbani.
配合我们大部队行动的，懂不懂？
Unadharau sana we mtoto. Binti amenyamaza tu.
嘴落家里了。
Sasa kuanzia sasa hivi sitaki uzungumzie kuhusu mambo ya kijeshi hapo, umesikia?
此关你禁闭的日期，
Sitaki nikuone. Kazi yako kuanzia sasa hivi ni kuosha vyombo, kupika na kudeki na kufanya usafi hapa nyumbani na kulala, umesikia?
对，我诉是命令如，你还有没有履行？
Kumbuka wewe ni wa kike. Inabidi uweze kuwa msichana, eh?
就你这样还想参加？
Sasa naomba nisikilize.
我告
Hii ni mara ya mwisho nakwambia, umesikia?
做梦去吧！
Toka hapa, sitaki nikuone.
朋友的爹死了，
E basi binti alisema babae, sio vizuri eti.
妞也死了，
Hebu tazama jinsi wenzetu wanavyoweza kupoteza maisha.
没有穿过新衣服。
Inabidi tuweze kufanya kitu.
我跟他说，跟我当兵就，
E basi binti anasema mimi hapa sitokubali.
结果到
Sitofanya hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka.
都是。
Mimi nitafuata moyo wangu tu. Baba utanisamehe.
我跟你说，队长我当不了。
Utanisamehe sana babangu. Siwezi kufuata masharti yako. Mzee alikuwa anataka aweze kumwona binti yake akibaki nyumbani afanye kazi kama wasichana wengine na sio kushika silaha kila siku.
怎么说？这老虎屁股，班长，棺材金币，
Hebu mtoe hapa huyu binti.
把上次欠下的3天金币
Sitaki nimuone siku ya leo akitoka.
反省反省。
Mtoe hapa.
我自己去。
Basi binti anasema baba, mimi sitokubali kabisa. Binti aligoma.
哎，
Sasa upande wa pili kwa wazee wa hasara mzee mzima.
你小点。哎，我看你跟苏海棠那挺好，
Sasa mtu wangu, nini ambacho tutaweza kufanya? Ni wapi mahali ambapo binti anataka uweze sisi kutupeleka?
得你情霸王硬，
Sikiliza nikwambie kudaa, inabidi tuweze kumsikiliza binti jinsi anavyosema.
这点
Najua binti aliweza kuambia kwamba wasio na wasiwasi kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anamtegemea, huyo mtu ataweza kumsaidia na ataweza kupata sehemu ya kufikia.
这样的，那呢？
Sasa wazee wa hasara walikuwa hawajaamini, waliona kama vile binti ni muuni muuni tu, edha anataka akawauze nini, si unajua eh?
啊，也对，你风流，
Lakini mjomba anasema kwamba inabidi tuweze tu kumfuata binti jinsi anavyotaka, hamna namna,
走这一路我都看见了，你们都没看见，就他那小眼神啊，一直瞄着你呢，定对你
ila inabidi pia tuweze kusoma ramani, tusiwe pumbavu.
动一点，
Kumbuka sisi kitu ambacho tunataka ni pesa.
不好意思。
Usiwafuatefate sana, umesikia eh?
也对，挺有道理的。
Hiyo ni kweli, lakini hebu ngoja kwanza tuangalie usalama. Ngoja kwanza tumfuate huyu binti mahali ambapo anataka uweze kutupeleka, tuangalie. Sasa basi inabidi uweze kumfuata binti ambaye anamuita Fangxia, kwa sababu Fangxia aliweza kuambia kwamba wasio na wasiwasi, sehemu ya kufikia ipo, inapatikana.
海棠组长，
Basi aliweza kumfuata.
我看着心疼，帮你背。
Akamwambia, unajua sisi kwa sasa ni kitu kimoja, kwa sababu sisi sote tunapambania uhuru wetu hapa.
二师兄要帮你背东西。
Binti akasema sitaki maswali mengi, sawa eh?
这样啊，
Ndiyo, ni kweli.
可是我，
Sasa kuna binti mmoja mdogo huyu hapa ambaye wanamuita Ling Ling, akasema nahisi kama vile nimechoka, ila ningependa unibebe eti jamani, nibebe basi kakaangu.
可是，对啊，点点，
Mbebe. Sasa mzee wa hasara akapatiwa mtihani mwingine, eti ambebe Ling Ling. Ling Ling amechoka, kabidi ambebe tu. Ana mtoto ni mzuri kweli kweli. Hapo guda, hapo vizuri sana. Basi mtu wangu utajua mwenyewe. Haya basi, wanakwenda huko mahali ambapo ataweza kufikia.
和海棠小组完。
Basi upande wa pili kwa General alikuwa akiongea na simu.
海棠小组
Sasa upande wa pili kwa binti, binti amechukia nini ambacho ataweza kufanya. Lakini kulikuwemo na vijana wawili. Hawa ni vijana ambao wanahusika na kutengeneza uniform za kijeshi. Sasa walimshtua Shenglang. Binti akasogea pale baada ya kuweza kuona vijana anawafahamu.
一共偷套5套，全是。
Sikiliza nikwambie, hapa tuna zawadi yako. Sasa kuna zawadi moja ambao anataka uweze kumpatia binti. Binti alikuwa anataka uweze kupata uniform zile za kijeshi,
小号，小，
japo baba ndio hivyo anampiga marufuku. Sasa walishaandaa uniform kwa ajili ya binti ambaye anamuita Shenglang, wakampatia.
别划着我！
Haya mambo inabidi waweze kuyafanya kisiri, kwa sababu kama wakiweza kupatikana itakuwa ni shida, yani wakikamatwa.
行吗？
Hiyo inakufaa.
那你们怂样
Subirini kwanza nijaribishe.
兵啊！
我胆小，
Sasa hapa sisi tukibaki ni hatari.
村口都。
Hao vijana walikuwa wanataka waweze kurudi, lakini binti aliwazuia na kuambia kwamba inabidi kwanza wasubiri mpaka pale atakapoweza kubadilisha nguo. Kama itamfiti basi itabidi waondoke zao.
赵志国六亲不认，哼！我把新四军的衣服给他穿上，把红薯给他煮熟了，看他
队长，这好像叫做，
Hebu fanya haraka haraka bana.
对对对，
Ndiyo ni kweli.
一个意思。
Subirini bana.
你猜，
Na basi sawa. Wanampenda sana ubibie.
人家新四军列兵排队的军容军姿啥的，你会吗？
Ila inabidi tu uweze kufuata masharti ya babako. Binti anasema hapana, siwezi.
报告，
Sasa upande wa pili, Louis mzee alikuwa akitengeneza tengeneza filimbi, lakini ghafla anaambiwa kwamba kuna wageni wamekuja. Huwezi kuamini yule binti ambaye wanamuita Fangxia alifikia kwa mzee General hapa, babake na Shenglang, babake mzazi na Shenglang.
赵团长，我是团，
组的总参谋朱有为，
Binti kabidi Amkanyage kwanza mzee wa hasara, kwa sababu mzee wa hasara angeanza kuropoka mambo mengine kabisa.
上峰命令，组建海棠小组，不惜一切代价营救四明县城中日军集中营里正关押着。
Basi binti anasema kwamba wewe ndo mtu ambaye niliweza kuambiwa kwamba utaweza kutusaidia, kwa sababu kiongozi wetu aliweza kuacha ujumbe na kusema kwamba tufikie kwako.
兵力，只要在，
Mzee anasema ndio, ni kweli.
我一定竭尽全力帮。
Usiwe na wasiwasi, nitawasaidieni, mtapata sehemu pa kukaa na nini, na pia ikiwezekana basi nitawapatieni vijana ambao mtakwenda kushirikiana katika misheni zenu ambazo mnataka muweze kuzifanya. Sasa upande wa pili, binti ameweza kuvaa mzee mzima, imemfiti balaa, yani imemtosha. Binti kwa matambo mzee kaanza kupiga piga pale gwaride na nini.
啊，是不是？嗯，
队长，
Hii imenifaa. Wakamwambia ndio. Tena umeweza kuwa mrembo kweli kweli.
那
Sasa wameweza tu kumtengenezea uniform za juu, za chini hamna. Binti analalamika,
野山
lakini alimwambia binti asiwe na wasiwasi.
禁闭期间，能不能配合你们行动？这事儿，
Basi mzee anasema kwamba sisi kazi yetu ni moja tu, kazi yetu ni kupambana na Wajapani.
赵团长
哦不是，这野山鹰啊，是一匹没有驯服的野马。
Binti anasema ndio nafahamu. Basi mzee anasema kwamba msiwe na wasiwasi,
但是我担心啊，
nitawapatieni vijana ambao mtakwenda kwa kusaidiana.
这我可付不起这。
Alafu vile vile pia mimi hapa nina binti yangu mlezi. Sasa mjomba alikumbuka jinsi alivyopigwa na ule binti, hamjui ni nani.
服不了他。
Kumbe huyo binti ndio binti yake na huyu mzee hapa General.
赵团长，把野山鹰完成，将是给国共合作抗日立了一件大功啊！
Basi bibi ambaye anamuita Shangfia alifurahi sana. Aliweza kumwambia mzee kwamba inabidi waweze kushirikiana.
这样吧，我来想想办法。
Mzee anasema ni kweli.
长，
Sasa basi plani ni moja, ni kuwachukua baadhi ya vijana na kwenda nao.
在外面报告，
Mheshimiwa, nimeweza kupata taarifa fulani.
山鹰带头偷了5套军装。
山鹰带头偷。
Nimesikia kwamba binti yako ameweza kupata uniform.
哼，我
Hii, yule binti ni kichae.
没有缰绳马呢，这人给我送缰绳来了，
Anisikie. Hebu naomba uweze kuniitia. Nenda kamuite.
我叫了，
Sawa mheshimiwa. Binti inabidi akaitwe. Kweli baadaye binti aliweza kuitwa. Mzee ameweza kupata taarifa kwamba binti yake ameweza kupata uniform.
真是吃了雄心豹子胆啊！
Nimekuambia mara ngapi, eh?
丢了5套军装，说吧，
Na kwamba haunisikii, si ndio?
报告，煮饭就是我，
Baba, kama jinsi nilivyoweza kusema mwanzo, msimamo wangu ni ule ule.
挺坦白，
做饭还是我
Naomba niache bana.
的，但是我要说，
Eh? Sasa wakati binti alipokuwa akizungumza na babake mlezi, kumbe Fang Xia alikuwa pembeni kabisa, alikuwa akisikiliza.
要杀要剐，嘿，你是想逼着我犯错？
Mzee anasema kwamba siwezi kabisa kukubali, ondoka. Binti anasema hapana baba, naomba nipatie nafasi eti.
这村可就没这店了，
Eh?
这么过去了。
Mi pia basi natamani niweze kuwa shujaa wa nchi yetu eti.
就算那
Binti anatamani sana.
没有人敢这么干。
Mzee anasema wewe ni wa kike, eh?
英啊，野山，你是不是？
Inabidi uweze kuandaa mazingira maisha yako, hata baadaye ukimpata mchumba maisha yako yawe mazuri.
是军的单一意孤行，目空，你还
Umesikia? Naomba nisikilize mimi. Kumbuka baba yako aliweza kunipatia maagizo kwamba nikufanyie chochote kile ambacho wewe unakihitaji, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo siwezi kutimiza.
啊？
来气，
Binti anasema hata kama baba, naomba niache.
在树林里，也不能痛痛快，
Niache tu kwa sababu haya ndo maisha yangu.
不容易让我去配合作战。
Usinizuie kabisa.
哎，你这不是杀白白？
Mimi natamani sana niweze kuwa shujaa wa nchi, na pia naamini kwamba basi hawa Japani tutaweza kuwateketeza.
野山，你讲过多少次了？
Mzee anasema kwamba wewe umekuwa mbishi, unajifanya ni mgumu kuelewa, lakini basi haina shida,
声东击西，你讲的时候，你都，我还以为你真懂，不懂装懂啊！
实话实
utajua mwenyewe na maisha yako. Binti akasema ndio baba, wewe niache tena, niache kabisa.
哦，你我是个实心萝卜，绕不过
Kumbuka mimi ndo mtoto wa pekee kwako,
你
呀。
niache baba, acha nifanye kile ambacho mimi moyo wangu nataka.
我除了我以外，
Binti alimuomba sana babake General ampatie nafasi, hamwache afanye kile ambacho moyo wake unataka na sio kumlazimisha kufanya kile ambacho hakipendi.
大傻穿好了，就反正我不管，我想参加新四军，这有错吗？
这没错，
Basi mzee aliweza kusema sawa,
我自己批准
Tena binti anasema kwamba mheshimiwa, ukinipatia mimi nafasi utafurahi mwenyewe.
队的官。
好，好，想当新四军，
Sasa sikiliza nikwambie.
那我就
Kwa sasa sitokufuatilia,
你戴罪立功。
utajua mwenyewe na maisha yako. Umesikia?
组长，请进来。
Basi Shangfia akaitwa.
叶山鹰同志，给你介绍一下，是国军组长，
Mzee akamtambulisha Shenglang kwa bibi ambaye anamuita Fang Xiang.
还有个任务，让你配合他们到四明县城
Mzee anasema kwamba kwa sasa mtashirikiana na punde si punde
军火
尔科，
mtakwenda kuvamia ngome ya Wajapani.
为什么让我跟国民党合作？
Binti alifurahi sana na kusema hivi ndio vitu ambavyo mimi hapa navitaka.
谈，而且全团就你最合适，你是
Inabidi muweze kuwa makini sana.
地形比是
Hamtakuwa peke yenu, pia nitawapatieni vijana kadhaa ambao mtakwenda nao.
你的机会，好好的配合人家，明白吗？
Kumbukeni, nyie kazi yenu ni kuwateketeza Wajapani.
志国，你被国民党杀的。
Binti akasema tena na hasira nao kinyama kwa sababu walishamuuaga babangu. Binti ana hasira na Wajapani kwa sababu babake aliuawaga na Wajapani pindi alipokuwa mdogo alishuhudia. Kwa hiyo anasema hatumbakiza Mjapani hata mmoja.
队长，对不起，
Basi huu bibi ambaye wanamuita Fang Xia alimwambia sio na wasiwasi, watashirikiana na Wajapani watapotea kabisa kwenye nchi yao, watarudi kwao.
原因。
命，那就要放弃自己的个人恩怨。眼下是国共合作，要以大局。
Mzee kwa sasa amekubali, amempatia binti yake ruhusa.
那
Binti kwa sasa atakuwa kama mwanajeshi, askari wa Kichina ambaye basi
四军
好，这个我答应你。
waliamini kwamba huyu bibi atakwenda kuwa mtu mkubwa, aidha baadaye atakuja kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu binti alikuwa anatamani siku moja apate nafasi kama ya hapa.
苏人家指挥
啊，谢谢你鼎力相助。情况紧急，那我就先告辞了。
Basi bibi ambaye wanamuita Fang Xiang alimpatia maagizo general na kuweza kumwambia kwamba sio na wasiwasi, atamchunga binti yake.
能够马到。叶山鹰，你回来。
Sikiliza nikwambie, inabidi uweze kufuata amri ambayo Fang Xia anakuambia.
啊，
Huyu hapa atakuwa kama dada yako kuanzia sasa hivi, umesikia?
知道了。
Sawa, nimeelewa. Binti aliona filimbi.
要是
Na vipi sasa kuhusu hiyo filimbi? Sababu basi unipatie,
更快的完成任
Hii itanisaidia.
你要这干什么？
Haikuhusu bana hii.
务，为什么呀？
Na wewe baba bana.
团长怎么那么小气
Si unipe tu.
你知道这是什么蛋壳吗？
Hii haikuhusu.
啊？
Naomba bana.
但是我为什么要知道呢？
Nisaidie tu bana baba yangu.
米饭是从哪块地里收上来的稻子？
嘿，
Binti alikuwa mng'ang'anizi kweli.
嗯，
那就送给你了。但是我有个条件，
Basi mzee alikubali, lakini pia aliweza kumpatia masharti binti na kuweza kumwambia kwamba kama akiweza kuchukua hii basi hajue namna ya kuitumia.
不了你。
Binti akasema sawa, asije akachezea chezea.
人在
Basi binti akasepa namna hiyo. Haya, sasa basi kama jinsi mzee alivyoweza kumpatia ahadi bibi ambayo anamuita Fang Xia kwamba hatawapatia baadhi ya vijana ambao wataweza kusaidiana kwenda kuvamia ngome ya Wajapani.
嗯，
Sasa safari ndio inaanza namna hii.
四明县城啊，
Lakini binti ambaye anamuita Shenglang anasema unajua nini?
把手
Mimi sipendi kabisa kuongozana na ule mtu ambaye ananifuatilia. Huwezi kuamini mzee wa hasara alikuwa na hasira na Shenglang kwa sababu Shenglang aliweza kumpiga buti moja ambavu changa.
进去。
Mpaka sasa aamini.
这个事儿呢，我早就想好了，咱们得乔装一下。
Mzee wa hasara anasema siku hizi nikwambie ubibie.
你
Mwanzo uliweza kunionea na mimi sasa hivi nataka niweze kukuonea.
哎，
Wewe utakuwa chini yangu.
怎么就
Lakini Fang Xia akasema hamna mtu yote ambaye atakuwa chini ya mtu hapa.
是你
Wao ni kitu kimoja, hakuna mkubwa wala mdogo.
不下手？
Si mtu wangu we, ni kweli eti.
咱哥俩让他们祸害，咱还自己他妈讲
Alafu usisahau sisi hapa ni wazee wa faida eti.
走啊！
We tulia bana, umesikia? We tulia, funga tu. Haya. Basi hivyo ni vituko vya hapa na pale.
这样的队伍也能打鬼子？
Sasa basi leo ndo siku ya kugawana majukumu.
我行动，大家准
Basi bibi anasema kwamba usiku wa leo basi kuna kazi moja itakwenda kufanyika.
叫唤！
Sasa basi operation inaanza namna hiyo. Inabidi sasa Hawa wazee wa hasara wawili wamtafute mheshimiwa mmoja wa Kijapani, wamnyang'anye mavazi, alafu wajifanye kama huyo tajiri. Huyu tajiri ni tajiri wa Kijapani, na kwamba muda wote yeye anaruhusiwa kwenda wapi? Kwenda kule kwenye ile ngome ya Kijapani. Sasa walitaka kuingia kule kwenye ile ngome kupitia huyo tajiri,
为了我，哎，你别说啊，
wamnase, wamvue mavazi yake, kisha hayo mavazi wayavae. Hiyo ndo njia ya pekee wao kuweza kuingia kule kwenye ile ngome. Sasa wazee wa hasara kama kawaida wao, wazee wa faida walikuwemo hapa, walikuwa wakimsubiria huyo tajiri.
我可是连轿子毛都没看着。啥？这咱可是要现眼了！今天晚上如果不把轿子偷出来，咱可就丢了大人了。哎，你看，说错，急
Hebu angalia kule. Sasa mheshimiwa ndo anafika. Huyu ndo mtu ambaye wataweza kumtumia kidesign fulani hivi, au sio bwana eh?
是。哎呀，
Wapate mavazi yake, wavae kama yeye, waigize kama yeye, kila kitu kama yeye, kisha watumie hiyo njia kuingia kwenye ile ngome ya Wajapanese.
这轿子来肯定是。
Sasa mzee wa hasara akaja hapa akajifanya kwamba ni mtabiri, akaangalia hii nyumba.
哎，干什么呢？
Oya, nini shida sio siku huo eh?
赶快走吧！
Ase hebu toa jamu hapa.
这天黑，轿子放门口，
Anasema hii nyumba hii ni kubwa sana.
好偷啊！
你说什么？
Una maana gani?
你这话，
Ndio ni kubwa.
敢问你家老爷是？
Akamwambia lakini nyie kuna kitu kimoja ambacho mmekosa.
腊月初九。
Jamba anasema sikiliza nikwambie, sisi tunacho kila kitu. Yaani yeye kama yeye. Huyu hapa sasa ndio tajiri.
坏了坏了！
Akamwambia kuna kitu ambacho nimekiona.
这轿子木箱上，轿子放门口，这可是大祸。
Mpaka sasa wewe hauna mke, si kweli? Jomba akasema ndio. Akamwambia sasa nyumba kama ni kubwa namna hii, si utafute mke?
哎，请问先生，这话是真的吗？
Huyu mheshimiwa anasema huo mpango mimi sina kwa sasa.
好了，不说了，怪我多嘴。
Sikiliza nikwambie, mimi naondoka zangu.
哎，先生，
Hebu subiri, subiri, subiri.
还请先生明，
Sasa mwanamke mimi nitapatia wapi?
日后必有。
Na vipi huyo mwanamke?
有那么一个办法可以化解此，
Akamwambia sikiliza nikwambie, cha kwanza, kama ukiweza kufunga ndoa na mwanamke basi utaweza kupata mali nyingi sana kuliko hizi hapa ambazo wewe unazo kwa sasa.
哦，能送给一个叫花子，此货。
Utakuwa ni mtu mwenye mji wako, utakuwa unawatawala watu. Sasa ni utabiri wa unafiki huo, sio kweli. Sasa mzee wa hasara part 2, huu ndo wakati wake sasa wa yeye kwenda kule.
哎呦，行行好吧，给口饭吃。
哎，小花子，哎，过来，
这位，
这轿子给你了。
Sasa ghafla pale pale mzee wa hasara part 2 kafika. Yeye anajifanya kama muumbaji.
这位爷，
Asa nisaidieni tu jamani, nisaidieni.
来您府上要，
Sijala eti kuanzia jana.
对，就是他。
Wewe ndo tajiri eh?
我现在还疼呢，我哎，真是
Tulia, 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 tulia kijana. Asa ondoka. Asa anamkonyeza kwamba aondoke.
啊，这轿子
Unasema sijala eti.
不行啊，您得给我
Hapo nisaidie tu.
嗯，你要多少？
Asa naona ni msumbufu.
这个大子儿，
Pana bwana mheshimiwa.
不多。
那我帮不了你。
Shilingi ngapi unataka? Nipatie chochote kile mheshimiwa, siwezi kupanga. Wewe usiondoke, usiondoke sasa. Subiri kwanza. Sasa mwenzake anamfinya kwamba asiondoke, asubiri apatiwe pesa.
你这不太怎么还动手？
Huyu tajiri akaona sio vizuri kumwacha huyo ombaomba hivi hivi, akampatia kiasi fulani cha pesa, akamwambia hii itakusaidia, sawa? Haya, sepa.
哎，是靠边靠边，狗眼看人低的嘛。
Sasa huwezi kuamini, siku hiyo usiku walifanikiwa. Sasa upande wa pili kwenye msitu hapa, binti anakumbuka jinsi baba yake alivyoweza kuuawaga na Wajapani, na kuna mtu alikujaga kummaliziaga. Ase, hii kumbukumbu binti ambayo anamuita Shenglang, na ana hasira kweli kweli na Wajapani.
人头。
Alikurupuka na kusema baba tena da. Alikumbuka mbali sana maskini ya Mungu binti ambaye anamuita Shenglang. Sasa kulikuwemo na kijana mmoja ambaye wanamuita Sa.
怎么了？
Akamuuliza, vipi binti, mweza kuota ndoto? Binti akasema hapana.
那俩偷轿子的还没回来。
不会是出什么事？
Akamwambia sikiliza nikwambie, inabidi uweze kutulia.
任务。
Binti akasema hapana, mimi nataka niweze kuondoka.
不得跟苏组长说一声吗？
说什么呀？
Huwezi kwenda popote.
了，
Binti anasema hapana, sijafungwa miguu, sawa, kama unabaki baki. Sasa binti alikuwa anataka aweze kuondoka, hakupenda kabisa kuweza kuongozana na hao watu. Akaamua asipe zake.
起来了。
Wakati wale askari pamoja na bibi ambao wanamuita Fang Xia wakati amelala, ghafla binti akategwa. Binti alikuwa anataka atoroke. Ametegwa.
小心踩到了狗爪子，狗。
Anasema sikiliza nikwambie, naomba uweze kuniacha.
海棠小组没有我苏海棠的命。
Baba yako ameweza kusema kwamba nikulinde. Kumbuka nishampatia baba yako ahadi.
管我们是
Akamwambia mimi sio mtoto, sawa, wala mimi sio lele mama, kwa niache, usinifuatilie.
咱们听苏组长了吗？
Ila msikilize tu, huyu hapa ni sawa sana dadako. Binti kidogo alikuwa mkorofi. Huwezi kwenda popote pale. Akacheka, siwezi. He. Tena anasipa kwa nyodo mbaya. Akakosa na beto hiyo. Hamna kwenda popote.
想走你就拔刀，打得过我
So tani, mimi niko serious. Huwezi kwenda popote bila sisi. Binti akakiangalia kile kisu pale.
不动是吧？
Acha hasira.
从今以后，
Inabidi uweze kusikiliza amri yangu. Sasa Shenglang akawa amechukia, akaona wewe unijui. Sasa kile kisu akaona kichomwe pale, kakifata. Binti amepaniki, hataki mtu wote amcontrol, either amuelekeze. Hii ndio tabia ya binti, anapenda sana kupaniki. Ghafla bibi ambaye anamuita baba kafika.
队长，队长，这
Embo acha hasira, embo acha hasira.
是国军杀了你爹
Sio muda wa kuweza kugombana eti.
年前的事了。再者说，这国军中也有好人不是？这冤冤相报何时了啊，队长！
Embo acha ghadhabu, eh? Inabidi muweze kuelewana.
冲动，别冲动，队长，别冲动，别冲动。
Binti akamrushia naye pia na kumuonyesha naye pia ana uwezo.
想跟我比武，胆子牵
Akamwambia sikiliza nikwambie, wewe sio babangu, sio mamangu, sio ndugu yangu. Kwanza tumekutana tu, sikujui na wewe unijui. Kwa hiyo tusifuatiliane.
野山鹰，
Akamwambia sikiliza nikwambie Shenglang,
我们两个不应该。
mimi nafahamu kabisa kwamba wewe ni mtu mwenye hasira kali.
我这个人，我承诺，现任命你为
Ila usipaniki, usikurupuke. Kumbuka sisi njia yetu ni moja na kazi yetu sisi ni kuwadhibiti wa Japani.
姐姐，我不吃这一套。
Binti akasema kila mtu atamdhibiti Mjapani kivyake.
团长的手下是
Akamwambia hapana. Siku zote anasema kwamba moja ni ushindi.
想怎么样随你。
Sasa inabidi tuweze kushirikiana. Asembu tondeni. Safari isonge mbele.
啊，真要反呐？咱不听赵团长的话了。
Na nyinyi mnashangaa nini? Tembeni. Afu na uniache.
就你废话多。
Usiwafuate fateni bana. Waacheni waende.
走走走走
走走走。
Amna namna. Sasa upande wa pili, basi huku kulikuwa na askari wa Kichina kisirisiri ambao hawa walikuwa wanafanya upelelezi kwenye ngome za Wajapani.
兄弟们，民县城也，我们应该上峰下府配合提供武器，
Sasa basi walishagundua kitu fulani kuhusu Wajapani.
不就去看看。
Ghafla pale pale mlango kagongwa. Kabidi kijana mmoja wa Kichina aende akafungue mlango. Baada ya mlango kuweza kugongwa, akasogea pale. E bwana, sasa anafungua mlango. Bibi amekula kitu. Pale pale jomba alikutana nacho. Miminiwa risasi za kutosha. Sasa wezi kuamini wa Japani wameshagundua kwamba hapo kuna wapelelezi wa Kichina. E bwana, hao vijana walikutana nacho. Walichafua sio mchezo.
你们快走，我来掩护。
Inabidi tuweze kuondoka. Ni kusepa hapa. Hapa kuna ujanja. Kavunja dirisha. Ni kupita na mia.
Nendeni. Chuma zinapigwa. Mjomba alikutana nacho. Sasa mzee mzima ni shida. Watu wanakula chuma mbaya kabisa. Sasa inabidi waweze kuondoka kwa sababu ni hatari. Baadhi ya vijana walianza kupoteza maisha namna hiyo. Huwezi kuamini yule mjomba alipigwa risasi, alipoteza maisha pale pale. Sasa mzee mzima wakaona wasepe, lakini kuna mabinti fulani ambao ni shida. Hawa wanaitwa the Five Girls, yani mabinti watano. Ni kuelele hawa mabinti wa Kijapanizi mzee mzima. Sasa cheki mambo yao. Miambo anasema namna hiyo, wapelelezi wa Kichina. Baba ni shida. Sasa hapo mbele kuna yule mwanamke ambaye wanamuita Bang Tao. Sasa cheki mambo. Mbele wakakutana na huyu mwanamke, afu nyuma wazangu wasema wanakuja. Bwana sio mchezo. Afu bibiwe yuko na paka namna hiyo. Jomba kajaribu. Cheki mambo ya bidu. Ololo anayo. Sio mchezo. Hapo sasa mabinti wamefika. Kuda deki alikula buti ya yani aje hiyo. Je. Baba. Ama binti ni shida. Walianza kuchinjwa namna hiyo. Kabaki mmoja. Akaguswa chapu. Pigwa. Hii hapo. Je. Alizamishiwa kitu hiyo. Huwezi amini. Ololo. Ni shida. Sasa basi huko mambo yalikuwa namna hiyo. Hauso bwana. Sasa upande wa pili kwa binti ambaye wanamuita Ling Ling akiwa sambamba kabisa na bibi ambaye wanamuita Babao. Inabidi watafute mawasiliano kwa wale wapelelezi, lakini kumbe wale wapelelezi walishauawa.
怎么了？
Nini shida?
糟了，原来给我们提。
Anasema mimi sielewi eti hapa, bila kufahamu kwamba wale vijana wameshateketezwa. Sasa upande wa pili basi leo tunakutana na kamanda huyu hapa. Huyu hapa ni kamanda wa jeshi la Kijapani, wanamuita Mr. Yamamoto. Sasa basi leo binti aliweza kuleta mayai kamgongea, uwezi kuamini mjomba anakula yai bichi tena kupitia mrija. Binti akampatia binti ambaye wanamuita Bangtao.
我吃过了。
Kwambia hebu subiri kwanza, weka hapo pembeni.
情报员预警下，
Nini ambacho kimeweza kutokea?
国军派遣个
Niliweza kupata taarifa kwamba kuna wavamizi fulani ambao waliweza kuvamia kule kwenye ile ngome yetu, lakini nilipata taarifa kwamba mlifanikiwa kuwadhibiti.
舰退门的警答应数字内
Nimefurahi sana, lakini inabidi tuweze kuwa makini sana.
迎战，
Inabidi tuhakikishe kwamba hakuna Mchina wote ambaye atasogelea ngome yetu sisi. Hayo ndio maagizo ya kiongozi ambaye wanamuita Yamamoto. Ni shida umjomba.
这扑火。
Anasema kwa sasa basi muda umefika, muda wa kuweza kuwatawala wa China. Sasa upande wa pili, mzee mzima kama jinsi miamba huku walivyoweza kupanga plani, mzee wa hasara akiwa sababa kabisa na besti yake. Huu ndo wakati sasa wa kwenda kwenye ile ngome ya Wajapanese.
师兄，会不会误事儿啊？
Sasa vipi mtu wangu?
马上回去吧。
Akamwambia usio na wasiwasi, umesikia?
不是，
Ngoja kwanza tuangalie nini ambacho Fang Xia ataweza kusema.
就你鸡贼，
Akamwambia lakini ile jana usiku ilikuwa ni shida tu, unajua mwanangu
口若悬河，
Alivyonipatia zile pesa pale pale nikawaza, je, niende club au?
说的跟
Yaani maneno ya hawa washenzi hawa.
回去我
Wanazidi kuzungumza mambo yao.
让给你，
Wakati huo basi wakimsubiria bibi ambaye wanamuita Fang Xia, kwa sababu tu leo ndo siku yenyewe ya kwenda kuvamia ngome ya Wajapani.
是吧？哎呀，怎么不能啊？我说不能就不能。
Sasa basi akamwambia mwenzake aache wenge, kwa sababu huyu mzee wa hasara huyu ambao wanamuita Kuda ana wenge kweli kweli. Akamwambia sio mpumbavu, umesikia, njoo nikunong'oneze kitu Kimoja. Ukifika kule kwenye ile ngome wa Japani utafute na pesa. Basi walikubaliana namna hiyo. Sasa binti ambaye anamuita Fang Xiao hapa anasubiria hiyo ngoma hiyo ambayo itaweza kuwasaidia wao kuingia kwenye ngome ya Wajapanese.
我们回来，累死了。
Sasa wamechoka mno.
抬回来了。
Hasa tumefanikiwa.
做个轿子，怎么一个晚
Asa bona mliweza kuchelewa kiasi hicho?
哎呀，
Kasema hapana eti.
昨天轿子刚抬起，
Hii ngoma ni nzito eti ase.
五花大绑，一顿给我们俩打，审了我们2个小时啊！
Walimwambia binti kwamba asichukulie kirahisi rahisi kwa sababu huu mzigo ni mzito kweli kweli.
放出来，
Wamechoka bla. Basi bibi ambaye anamuita Baobao pale kafika. Anasema vipi, tayari mmeshaweza kufanikiwa?
本军师口渴了。
Akasema ndo maana yake kwa sababu sisi ni vidume. Sasa wakaanza kujisifia pale. Pale pale binti ambaye anamuita Shenglang kafika.
就弄点啊，谱摆那么大，
Sasa binti jinsi anavyoweza kuongea anawatemea watu mate.
哦，记得了吗？
Tulia. Wewe mjinga nini?
我跟你们讲啊，
Sasa kifuatacho ni ile kazi yetu.
天哪，家老爷亲自，本军
Inabidi tuweze kujiandaa. Wewe utakwenda kwa mke wangu sasa hivi tu, muda si mrefu, wewe subiri.
蒋委员长说了，
Inabidi kila mtu afanye kazi yake, sawa eh?
分老少。
Kazi yetu sisi tayari. Kazi ya binti ambayo wanamuita Shenglang ilikuwa inatakiwa aende akaingie kule kwenye ngome ile ya Wajapani. Sasa atajua mwenyewe kwamba ataingiaje ingiaje.
我们把那老头，
Kazi kwake.
哎，对啊，不，是动
Sasa walikubaliana kwamba kwa sasa basi mission inakwenda kufaulu kwa sababu wameshakifanikisha kile ambacho wanakihitaji.
是给我们
有，
Sasa unadhani ni yapi ambayo anakwenda kujiri katika sehemu ya tatu baada tu ya kufanikiwa sasa, lakini bado hawajafanikiwa kwa sababu hawajaingia kwenye ile ngome ya Wajapanese.
而且打入
Hakika waliweza kufurahi sana kwa sababu mpaka sasa wameweza kupiga hatua, kile ambacho walikuwa wanakitaka wamekifanikisha.
一锅一大锅一大锅一大锅。
Kwa hiyo sasa walishauriana, inabidi kila mtu afanye kazi yake. Binti kazi yake yeye ni kwenda kule. Kwanza binti akamvuta akamnusa.
哎，别，
Niache bana.
十
Sasa binti alikuwa anajua labda mtu hapa amelewa kwa sababu jinsi anavyoongea anaongea kweli kweli.
跟姐姐我耍花，味儿都没有。
Cheni ujinga bana. Mnaongea sana eti.
大牛，
Kila mtu afanye kazi yake, acheni maongezi.
姑奶奶
Sisi tayari, bado wewe.
不跟您耍花招，多情。
Wewe utajua mwenyewe. Sasa binti kazi kwake. Yeye inabidi atangulie kwenye ile ngome ya Wajapani. Sasa haifahamiki binti ataingiaje ingiaje kule kwa sababu huwezi kuingia kirahisi rahisi namna hii na kuna ulinzi mkali kabisa ni.
长。
Basi binti ambaye anamuita Lingling akabaki pale.
然后呢？
Akasema tusio na wasiwasi, binti atafanikiwa. Haya sasa, bwana, katika sehemu ya tatu yapo ambayo anakwenda kujiri. Je, ni kweli binti ataweza kufanikiwa kuingia kwenye ngome ya Wajapani na kuna ulinzi mkali mno? Basi usikose katika sehemu ya tatu, lakini basi kabla kuzidi kusonga mbele ya basi ni kuonyesha kwanza advertisement ya mashine mpya kabisa ambayo basi wanasema kwamba usiikose. Hii hapa. Ya basi usisahau pia hii hapa ni ile picha mpya kabisa ya yule mjomba ambaye amekuchezea picha ambayo wanaita City Hunter pamoja na Faith, bila kusahau Boys Over Flower. Sasa hii hapa ni season yake mpya kabisa ambayo wanaita The Legend of the Blue Sea. Iko sasa tayari nimeshaweza kuitafsiri na kwa sasa iko hadi 16. Kwa inabidi uweze kufika pale Nasra Video Supply pale Kariakoo upate kitu cha po au si bwana, kitu kipya kabisa sambamba kabisa na Alkan DJ mzee wa wenge. Ni shida ujamani kwelele. Haya basi katika sehemu ya tatu basi ambao picha wanaita The Eagle usikose, lakini hapa ni picha yule mkali ambaye anamuita City Hunter, bonge ya picha mzee mzima, picha yenye story nzuri bala blue. Basi natumai utaweza kuipenda. Sasa ni kuacha pa kwenye episodi ya pili katika picha safi ambayo anaita The Eagle, lakini episodi ya tatu ndo ambayo inafuata bila wasiwasi. Haya.